It's another beautiful day ambao Mungu ametupa tena kibali cha kuweza kukutana mahali hapa. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo unafuatilia video mbalimbali. May God bless you so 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 much. Yes, kwa majina naitwa Winfrida Patrick Mayengo, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniita kutumika katika huduma ya All Youth for Christ ambayo nimekuwa nikitumika kwa miaka 9 sasa. Mungu akubariki sana. Na pia nimekuwa nikitoa mafundisho mbalimbali through social media, WhatsApp and YouTube and sometimes on Instagram. Yeah, so Mungu akubariki mno. Na tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumeshaanza kuliangalia, ni jinsi Mungu akikuangalia anakuona kwa namna gani. Okay. Kwa mzalishaji yoyote waga anapenda kuona bidhaa yake aliyoizalisha inaenda kufanya kile alichokikusudia. Kwa mfano, kama mtu anafanya uzalishaji wa sabuni, anategemea kwamba ile bidhaa yake inapoingia sokoni, kwanza watu waipende, waipokee, kuwe na mauzo, inunulike. Lakini mbali na kununulika tu, anapoenda kuitumia apate kupata matokeo yale aliyoyakusudia. Yes, ndivyo hata na Mungu wetu alivyo. Yeye ndiye aliyetuumba sisi, na alivyotuumba ametudesign kwa namna ambayo anatutegemea to operate. Yes, kuna namna ambayo Mungu ametudesign, anategemea to operate in that way. Yes. So kama kuna namna ambavyo Mungu ametudesign na anatutegemea to operate in a way anayoitaka yeye, so ni vyema sana tukaweza kujua aliyetuumba alikusudia nini kwenye maisha yetu, na tujipime sasa. Hiki ndicho Mungu alichokusudia na mimi ndio jinsi ninavyo operate. Iko sawa? Last video nimeongelea swala la utawala. Mungu yeye amekusudia wewe uwe mtawala, usimame katika situations, uweze kuchange situation, uweze kuchange your life, uweze kuchange everything around you, na kila kitu kikapate kukutii wewe. Nguvu ya utii iko ndani yako, lakini sasa wewe ndio unataka kuangalia, mimi Mungu amekusudia hivi, je, situations nina take control of situations or situation is taking control of me? Yes, wanataka kujiangalia, je, hii nguvu ya utawala ambayo Mungu anaiongelea ndani ya Biblia, Daudi anaisema katika Zaburi 8, je, niko kwangu? Nina nguvu ya utawala ndani yangu? Nina nguvu ya uzalishaji? Nina nguvu ya utiisho ndani yangu? Je, ninatiisha vitu vinavyonizunguka? So you need to ask yourself questions. Na ukiona sasa kwamba niko below the standard ambayo Mungu amekusudia, maanake there is something to be done. Yes. So siku ya leo ninachotaka kuangalia, nataka tuangalie nguvu iliyoko ndani yetu katika kinywa. Mungu akituangalia anatuona kama watu wenye mamlaka katika vinywa vyetu. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 21, lakini ukipata muda soma habari yote kamili. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya sio hili la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, litatendeka. Haleluya. Na akaendelea katika mstari wa 22 anasema, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Ukisoma hiyo habari nzima, ukisoma hiyo mlango wote wa 21, utaona kwamba Yesu alikuwa akipita, akaona njaa, akauona mtini umestawi sana, na akawa anaangalia ili aweze kula matunda, na kwa bahati mbaya akakosa matunda kwenye ule mtini. Alipokosa matunda kwenye ule mtini, akaamua kuulaani ule mtini kwamba hakuna yote atakayekula matunda kutoka kwako. So kilichotokea, wakaondoka. The next day walipokuwa wanapita mahali pale, wakashangaa kuona kwamba wanafunzi sasa wa Yesu wakashangaa kuona kwamba ule mtini umekauka. Sasa walipoona kwamba mtini umekauka na wakawa wanashangaa, Yesu akaambia, sikilizeni, aminini nao ambieni, yaani sio hili la mtini tu, hata mkiuambia mlima huu ng'ooka ukajitupe baharini, na wenyewe utatii. Niliposoma nikaona oh, kumbe iko nguvu ya kutamka na vitu vikawa kama ulivyotamka. Haikuishia hapo, nikaangalia tena tu Yoshua mlango wa 10 mstari wa 12 na 13, tunaona jinsi Yoshua alivyolitamkia jua kwamba simama, na likasimama kweli. Eliya alitamkia kwa habari ya mvua, mvua na yenyewe ikasimama. So nikagundua kwamba there is power in our tongue, iko nguvu ndani yetu. Unaweza ukajiuliza hii nguvu ya utiisho katika kinywa chetu chanzo chake ni nini?
Okay, nitakukumbusha. Tukirudi tena katika ile Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, anasema tumuumbe mwanadamu kwa sura na kwa mfano wetu. Mfano hapa anasema mfano, maana yake ni kama like our copy. Kwa hiyo alikuwa ana discuss kumtengeneza mtu ambaye ni kopi ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni kopi ya Mungu. Mungu yukoje? Mungu anayo mamlaka ya kutamka vitu vikawa. Ukirudi sasa katika yoyo Mwanzo mlango wa kwanza kuanzia mstari wa pili, wa tatu na kuendelea pale, jinsi alivyokuwa anafanya uumbaji wa nchi, alikuwa anatamka, anasema iwe hiki kikawa, iwe hiki kikawa, iwe kuwepo na bahari, kuwepo na samaki wa kila aina, akasema kuwe na mimea juu ya nchi. Kwa hiyo alitamka vitu vingi na vikawa kama alivyotamka. Kwa hiyo tunakuja kuona hata Adamu alipokuwa akitaja majina ya vitu mbalimbali, mimea, wanyama na kila kitu, kila alichokuwa anakitamka ndivyo kilivyokuwa vile vile, akikubadilishwa. Kwa hiyo sasa hii inatudhihirishia kwamba there is a power in our tongues. Tukiangalia neno la Mungu katika Mithali 13 mstari wa pili na wa tatu anasema kwamba utakula wema kwa matunda ya kinywa chako. So kwa kinywa tulicho nacho hiki kinaweza kikajenga, kikaweza kikabomoa. Neno la Mungu pia linasema kwamba uzima na mauti u katika uwezo wa ulimi. Yes, katika ulimi wako ipo nguvu ya mauti, iko nguvu ya uzima, inategemea tu unakitumiaje kinywa chako. Okay, tujifunze nini katika hili? Cha kwanza tunachotakiwa tukijifunza ni kwamba Mungu ameweka nguvu katika ulimi wetu. Tunachokitamka ndicho kinachotendeka kwenye maisha yetu. Ama niweze kusema kitu kingine kwamba nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Vile unavyotamka kwa kinywa chako ndivyo unavyoumba katika maisha yako. Unajua, wakati tumeumbwa, Mungu alipomaliza uumbaji wake alitupumulia pumzi yenye uhai. Maanake hii pumzi yetu ina uhai. Unapotamka unakipa uhai kile unachokitamka. Kama unakiri umasikini kwenye maisha yako na unaukumbatia maskini mimi, unafikiria nitafanyaje sasa? Maana yake you are creating, yani unazidi kuipa nguvu ya umaskini kwenye maisha yako. Sasa kuna watu ambao tumekuwa tukitumia vinywa vyetu vibaya, hatuvitumii vinywa vyetu kwa faida. Na neno la Mungu linasema kwamba tutashibishwa kwa matunda ya vinywa vyetu. What you speak is what you will reap. Yaani unapoongea kitu ni kama mbegu unaipanda, itaota, na ukiota utakula yale matunda. Kama unatamka mambo ambayo ni vizuizi kwenye maisha yako. Kuna wale watu ambao kila kitu wao hawawezi, mimi siwezi hiki, mimi siwezi hiki, na hautaweza. Kwa sababu gani? Umeshaipa nguvu kuto kuweza kuwapo katika maisha yako. Nothing will happen in your life. Yes. Unafanya biashara sasa, yani biashara niliyofanya ndugu yangu hapa natarajia hasara tu. Na kweli utapata hasara sawa sawa na kile unachokitamka. Lakini pia unatakiwa kuwa makini sana na nini unatamka kwenye maisha ya wengine, kwa sababu unaweza ukayabariki maisha ya wengine au ukayalaani maisha ya wengine kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa makini sana. Mi kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kuwa makini sana naongea nini kuhusu nani. Kuwa makini sana unaongea nini kuhusu nani, kwa sababu unaweza ukajikuta katika kuongea kwako unafunga baraka kwenye maisha ya mwingine endapo yule mtu pia hajagundua nguvu iliyoko ndani yake. Unajua, mabadiliko yoyote ama kitu chochote kuweza kubadilika kwenye maisha yako inategemea na wewe unajua nini, unafahamu nini. Yaani knowledge yako ndio itakusaidia kufika mahali fulani. Without kuwa na knowledge unaweza ukajikuta una mark time, unazunguka tu pale pale. Kama usomi neno la Mungu ukafahamu haki zako ndani ya neno la Mungu, ukafahamu baraka zako ndani ya neno la Mungu, ukafahamu ahadi zako ndani ya neno la Mungu, maana yake hata ukienda katika maombi utajikuta huwezi kuomba kilicho chako. Yaani you don't know what to pray kwa sababu hujui maandiko yanasema nini kuhusiana na maisha yako. Kwa maana, kwa mfano, nimeshajua ipo nguvu katika kinywa changu. Kwa hiyo kama kuna nguvu katika kinywa changu, I have to speak with every situation around me. Kama neno la Mungu lilisema kwamba Yesu mwenyewe akatoa mfano akasema, utauambia mlima huu ng'ooka ukajitwike baharini. Pale aliposema swala la mlima, alikuwa anamaanisha kwamba any situation in your life you can speak unto it and ikatii. Yes, ikatii. Ni lazima kwanza uwe na mahusiano na aliyekuumba, Aliyekudesign ili wewe uweze kufanikiwa. Na yeye mwenyewe alishasema kabisa katika kitabu cha Yohana akasema, pasipo mimi ninyi hamuwezi jambo lolote. So unaweza tukasoma ndani ya Biblia tukatembea na kuclaim nina nguvu ya utawala, nina nguvu ya hiki na kile na kile, lakini kama you are not partnering with God, you will not see the results. Hautaona matokeo, kwa sababu haya yote tunayoongelea ni ndani ya Yesu. Yes. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, na mahusiano yetu yanajengwa kwa kuwa na wakati mzuri wa kuomba, wa kuwa na wakati mzuri wa kusoma neno, wakati mzuri wa kushiriki ibada mbalimbali, kujenga tabia ya kuweza kuwa na communication, constant communication na Mungu itakufanya ufanye mambo makubwa ambayo watu wakiangalia watajiuliza, huyu mtu kafanikiwaje? Huyu mtu imekuwaje? Na siri itakuwa ni kwamba Mungu ndiye aliyeniwezesha, Mungu ndiye aliyenipa kushinda. Ninakumbuka katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 8 mstari wa 18 Musa. Jambo lingine ni swala la imani. Pasipo imani ni ngumu kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema pasipo imani ni ngumu kumpendeza Mungu. Ili tuweze kufanya vitu vikatokea katika uhalisia wake, ni lazima tuvifanye hivyo vitu tukiwa na imani. Imani ni nini? Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So ni lazima uanze kuona kitu kabla hakijaonekana. Musa yeye alisema hao wa Misri unaowaona hautawaona tena. Alitamka kabla hata hajajua in which way God will help them. Yaani alitamka kwamba hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, lakini katika akili yake hakujua ni kwa namna ipi lile jambo litatokea, lakini tu aliamini kwamba huyu Mungu ninayemwamini hawezi kutuacha, hawa wa Misri hawa hatutawaona tena. And ikatokea kama alivyokiri. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu tunatakiwa tuanze kufikiri kwenye maisha yetu na tukiamini kwamba vitakuwa hata kama bado havijawa. Nawaambia wana wa Israeli kwamba yeye Mungu ndiye awapae nguvu ya kupata utajiri. So pasipo Mungu tunaweza tukajua haya mambo yote tunayoelezana hapa, lakini usiweze kuoperate to the fullest. Kwa hiyo you need God, unamhitaji Mungu sana sana kuliko chochote. Ndio maana katika Mathayo 21:21 anasema amini niwaambia, mkiwa na imani pasipo shaka, mkiwa na imani pasipo shaka, mtauambia mlima ng'oka, ukajitike baharini, nao mlima utatii. Imani pasipo shaka. Watu wengi tuna mashaka, watu wengi tuna hofu, watu wengi hatuna kujiamini. Matokeo yake ni kwamba tunajikuta tunakaa katika zile situation zetu zile zile ambazo tuko nazo miaka nenda rudi. Ili uweze kupiga hatua hapo ulipo, ni lazima uchukue hatua ya imani, useme enough is enough. This situation is not where I belong. This situation must change in my life. Mimi si maskini, bali mimi ni tajiri. Mimi sio sijapungukiwa hiki, kwa maana neno la Mungu linasema kwamba yeye ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ninakataa kuishi katika maisha ya uhaba, ninakataa kuishi katika maisha ya kuwa ombaomba, ninakataa kuwa maisha ya vitu fulani. Through prayer we can change our situation tukiwa na imani. Lakini baada ya imani, kinachofuata kinatakiwa kuwa ni matendo, ili uweze kuyaona matokeo. So kuwa na mahusiano na Mungu, kuwa na imani, alafu chukua ile imani yako iweke kwenye matendo. Maana neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. So unatakiwa kuanza action. Kile kitu ambacho unaona hakiko sawa kwenye maisha yako unakivalia njuga. Wewe situation, I will not see you anymore in my life. Wewe ugonjwa, sitakuona tena kwenye maisha yangu. Wewe kitu fulani, hautakuwa hivi, mimi niko hivi. Unaanza kujitabiria, unaanza kujiongelea vile vitu unavyotaka. Yoshua aliona yeye muda unaenda na vita haijamalizika, kilichopo jua simama. We have power, we have authority. Kwa kama hiyo authority iko ndani yetu, use your authority. Tumia na hiyo nguvu ya utiisho and things will start to happen in your life. Kilichopo tambua na ujue Mungu anakuangalia kwa namna gani. Je, unajiona vile Mungu anavyokuona? Uko vile Mungu anavyokuona? Maanake kama hauko kama vile Mungu anavyokuona, kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi. So kaa chini, jipeleleze, jiangalie, and then uangalie ni nini unatakiwa kuanza kufanyia kazi.
Unatakiwa kuanza kujua ni nini unatakiwa kuanza kukifanyia kazi ili kuweza kuona mabadiliko kwenye maisha yako, ili kuanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana sana sana. See you on the next video.